Karibu mwanakandanda, mwanasoka, mwanachaboli, mwanachandimu. Wewe kama ni mwanasoka, basi neno FIFA si geni masikioni mwako, ni sawa na mate kinywani au ugali kinywani mwako, kwa sababu ni kitu ambacho si kigeni sana. Hivyo neno FIFA kwako wewe mwanasoka, shabiki wa mpira, ni neno ambalo umelizoea kulisikia kama si kulitamka au kulizungumza. Historia ya FIFA au shirikisho la soka la kimataifa inaanzia mnamo mwaka 1904 na ina historia ndefu na muhimu katika maendeleo ya soka duniani. FIFA ilianzishwa mnamo mwaka 1904 Mei 21 huko Paris, Ufaransa. FIFA ilianzishwa kwa lengo la kuunganisha sheria za soka na kuandaa mashindano ya kimataifa. Nchi za mwanzo kabisa zilizojitosa kujiunga na FIFA zilikuwa ni Ufaransa, Ubelgiji, Uholanzi, Denmark, Hispania, Uswidi na Uswizi. Rais wa kwanza wa FIFA alikuwa Robert Guerin kutoka Ufaransa, ambaye alisisitiza sana wazo la kuwa na shirika la kimataifa la kusimamia soka. Hivi unajua kuwa FIFA ni kifupi cha neno la Kihispaniola Federación Internacional de Football Association, ambalo kwa Kiswahili ni shirikisho la kimataifa la vyama vya soka. Moja ya ndoto kubwa ya FIFA ilikuwa kuanzisha kombe la soka, yaani FIFA World Cup, ambalo lilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 1930 nchini Uruguay. Kombe hili lilikuwa na mafanikio makubwa na likawa tukio kuu la michezo duniani. FIFA ilikusudia kuongoza na kupanga mashindano haya mara kwa mara, ambayo yamekuwa mojawapo ya majukumu yake makuu siku hizi. Siku zilivyozidi kusonga, soka limekuwa maarufu duniani. FIFA imekuwa na kupata wanachama wengi. Kufikia mwaka 1950 FIFA ilikuwa na zaidi ya nchi 50 na kwa sasa FIFA ni taasisi ya kimataifa yenye wanachama zaidi ya 200 duniani. Kombe la dunia lilikuwa kwa kasi tangu mwaka 1930. Mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila baada ya miaka 4 isipokuwa kwa mashindano ya mwaka 1942 na 1946 ambayo yalifutwa kutokana na vita vya pili vya dunia. Kombe la dunia limeendelea kuwa tukio kubwa duniani na kwa sasa linashirikisha nchi 32 na kuna mpango wa kuongeza idadi ya timu hadi 48 kuanzia mwaka 2026. Mbali na kusimamia kombe la dunia, FIFA inasimamia mashindano mengine muhimu ya kimataifa ikiwa ni pamoja na kombe la dunia la wanawake, kombe la dunia la soka la futsal na kombe la dunia la soka ya ufukweni. FIFA pia ina jukumu la kusimamia sheria za mchezo, marekebisho ya sheria na uteuzi wa maamuzi kwa mashindano mbalimbali duniani. Tangu kombe la dunia kuanzishwa mwaka 1930, Uruguay wenyeji ndio walikuwa washindi wa kwanza wa kombe hilo, wakifunga Argentina magoli 4-2. Katika fainali ya mwaka 1934, Italia walishinda kombe la dunia la pili kwa kuwafunga Czechoslovakia goli 2-1. 1938 Italia walilishinda taji lao la dunia kwa kushinda dhidi ya Hungary magoli 4-2 katika fainali hizi, wakifanya kile ambacho Uruguay walifanya dhidi ya Argentina. 1950 Uruguay walishinda dhidi ya Brazil goli 2-1 katika mechi maarufu ya Maracanazo katika uwanja wa Maracana. 1954 Ujerumani Magharibi walishinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa kuifunga Hungary magoli 3-2 katika fainali.
1958 Brazili walishinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa kuifunga Sweden magoli 5-2 katika fainali. 1962 Brazili walishinda taji lao la dunia kwa kushinda Czechoslovakia magoli 3-1 katika fainali. 1966 Uingereza walishinda kombe la dunia kwa mara yao ya kwanza kwa kuifunga West Germany magoli 4-2 baada ya muda wa ziada. Lakini mnamo mwaka 1970 Brazili wanarejea tena kwa mara ya tatu, wanalishinda kombe la dunia la tatu na kuifanya kuwa timu ya kwanza kushinda kombe la dunia mara tatu. Waliishinda dhidi ya Italia magoli 4-1 katika fainali. 1974 Ujerumani Magharibi walishinda kombe la dunia kwa mara ya pili kwa kuifunga Netherlands magoli 2-1 katika fainali. Argentina ambaye alishindwa kutamba mnamo mwaka 1930 kombe la dunia la kwanza lilikofanyika pale nchini Uruguay mbele ya Uruguay, walishinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa kushinda Netherlands goli 3-1 baada ya muda wa ziada mnamo mwaka 1978. 1982 Italia wakashinda kombe la dunia kwa mara ya tatu kwa kuifunga West Germany magoli 3-1 katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika mnamo mwaka huo. 1986 Argentina walishinda kombe lao la dunia kwa mara ya pili kwa kuifunga West Germany magoli 3-2 katika fainali, huku Diego Maradona akionyesha kipaji chake cha kipekee. 1990 West Germany walishinda kombe la dunia kwa mara ya tatu kwa kuifunga Argentina goli 1 katika fainali. 1994 Brazil walishinda kombe la dunia kwa mara ya nne kwa kushinda Italia kwa penati 3-2 baada ya sare ya bila kufungana. Mnamo mwaka 1998 Ufaransa walishinda kombe la dunia kwa mara yao ya kwanza kwa kuifunga Brazili magoli 3. Mnamo mwaka 2002 Brazil walishinda kombe la dunia kwa mara ya tano, taji la kihistoria kwa kuifunga Germany magoli 2 katika fainali za kombe la dunia 2002. 2006 Italia wakashinda kombe la dunia kwa mara ya nne kwa kuishinda France kwa penati ya goli 5-3 baada ya sare ya 1-1. Spain walishinda kombe la dunia kwa mara yao ya kwanza kwa kuifunga Netherlands goli 1 baada ya muda wa ziada mnamo mwaka 2010 ambazo zilifanyika katika ardhi ya Afrika pale kwa Madiba. 2014 Jerumani wakashinda kombe la dunia kwa mara ya nne kwa kuifunga Argentina goli 1 baada ya muda wa ziada. 2018 Ufaransa walishinda kombe la dunia kwa mara ya pili kwa kuifunga Croatia goli 4-2 katika fainali ambazo ndipo wengi walipotambua kipaji cha kijana mdogo Kylian Mbappe. 2022 Argentina walifunga Ufaransa kwa penati ya goli 4-2 baada ya kutoka sare ya mabao 3-3 katika muda wa kucheza. Kila ifikapo tarehe 1 mwezi wa kwanza ya kila mwaka, FIFA inaadhimisha siku ya kimataifa ya soka ya jamii, International Day of Social Soccer. Ni siku inayosherehekewa kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya soka kama zana ya kijamii ya kuleta umoja na kuboresha maisha ya watu katika jamii mbalimbali. Soka linatumika kama njia ya kutatua changamoto za kijamii kama vile umaskini, unyanyasaji, ubaguzi na pia linahamasisha afya bora na maendeleo ya kijamii. Lengo mama la siku ya kimataifa ya soka la jamii ni kuonyesha jinsi soka inavyoweza kuwa chombo cha mabadiliko kwa jamii na vile vile kukuza ushirikiano na mahusiano mazuri kati ya watu wa asili mbalimbali na kuisaidia jamii kutatua changamoto zao kupitia michezo. Siku hii ilianzishwa kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kutumia nguvu za michezo, hasa soka, katika maboresho ya maisha ya watu na jamii inayowazunguka.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza inasherekewa na mashirika mbalimbali, vikundi vya kijamii na taasisi za kimataifa zinazotumia soka kama njia ya kufikia malengo ya kijamii na kiuchumi. Kutambua hivi, soka linatumika katika miradi mbalimbali ya kijamii ikiwa ni pamoja na uhamasishaji wa usawa wa kijinsia. Hutumia soka kama zana ya kupigania haki za wanawake na wasichana. Elimu. Kuongeza ufahamu kuhusu masuala ya afya, usalama na haki za binadamu. Kupambana na ubaguzi wa rangi. Soka inatoa jukwaa kwa watu wa rangi na tamaduni mbalimbali kuungana na kuishi kwa amani. Siku hii inatoa nafasi ya kuonyesha mchango wa michezo, haswa soka, katika kuboresha jamii na kuhamasisha mabadiliko chanya. Wacheza soka wengi hutumia majukwaa yao ya umaarufu kuhamasisha amani, upendo na mshikamano katika jamii. Lionel Messi aliwahi kusema kuwa "Football is game for everyone, no matter where you come from," akimaanisha kuwa mchezo wa soka ni kwa kila mtu, haijalishi unatokea wapi. Cristiano Ronaldo alinukuliwa akisema, "I believe that through football we can bring people together and make a difference in the world," akimaanisha naamini kupitia mchezo wa mpira wa miguu tunaweza kuungana na kuweka kando tofauti zetu. Na Didier Drogba ana msemo maarufu usemao, "The beauty of football is that it brings people from different backgrounds together and makes them feel like a family," akimaanisha uzuri wa mpira unaunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali na kujihisi kama familia moja. Kauli hii inaungana mkono na nchi kama Kongo 1964 walikumbwa na machafuko na vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini mechi ya soka ilichezwa kati ya timu ya Kongo na Mali. Uongozi wa serikali uliona umuhimu wa mchezo wa soka katika kuleta amani na umoja wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Soka la Tanzania linajivunia historia ndefu yenye mafanikio na changamoto ndani yake. Katika kuendesha mchezo huu, Tanzania ina mashabiki wengi na soka limekuwa likiunganishi muhimu kwa utamaduni na burudani nchini, kuchochea amani. Soka linaanza kuchezwa Tanzania katika karne ya 20 na kuendelea kukua kutoka kwenye michezo ya kijamii hadi kuwa mchezo maarufu. Tanzania ilianza kuwa na ligi rasmi ya soka mwisho mwa miaka ya 1930 na klabu nyingi zilianzishwa katika mikoa mbalimbali. Soka lilianza kuchezwa nchini Tanzania wakati wa ukoloni, hasa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam na Zanzibar, na ligi soka za mashirikisho zilizoanzishwa na soka likawa maarufu miongoni mwa wafanyakazi na vijana. Ukitaja historia ya soka la Bongo huwezi kuacha kuwataja mapacha wa Kariakoo, Young Africans na Simba Sports Club. Ni vilabu viwili vikubwa na maarufu zaidi Tanzania. Vilabu hivi vimekuwa vikicheza katika ligi kuu ya Tanzania na mara nyingi huwa na ushindani mkubwa kati yao unaoleta msisimko kwa mashabiki wa soka nchini. Yanga pamoja na Simba zimekuwa na mafanikio makubwa katika michuano ya ndani na pia katika michuano ya kimataifa kama kombe la shirikisho kwa maana ya CAF Confederation Cup na ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League. Tanzania ikiwa kama nchi mwanachama wa shirikisho la soka kimataifa, kila ifikapo tarehe 1 mwezi wa kwanza husherehekea siku ya kimataifa ya soka la jamii kwa kuonyesha jinsi soka inavyoweza kuwa chombo cha mabadiliko kwa jamii na kukuza ushirikiano mzuri kati ya watu wa asili mbalimbali na kuisaidia jamii kutatua changamoto zao kupitia michezo. Makala hii imeandaliwa na Shauri Junior na kusomwa kwako nami VICA 7 Vika 7 Ukipenda zaidi basi kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow Instagram pamoja na TikTok ni official Vika 7, Facebook Vika 7. Inakuwa imekaa njema kabisa. Endelea kukaa karibu zaidi na Rimoy Digital kwa habari na matukio mbalimbali, bila kusahau makala kama hivi.